Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wana amani? Ambaye hana amani aseme tumuombee hicho kinachomuondolea amani kiondoke kwanza, ndo asikilize neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nani hana amani? Inawezekana huna amani, una huzuni kwa ajili ya jambo fulani. Simama tukuombee, kwa sababu huzuni huwa inazuia Mungu kuingia ndani yako. Nikakuta tangazo tarehe 31 mwezi wa 7 kutakuwa na maombi maalum. Wanasema uje na nywele na kucha kwenye kidole cha mwisho, sijui mkono wa kushoto. Aisee, niliumia sana. Unajua ni kwa nini? Watu wengi ni wavivu. Watu wengi sana ni wavivu, hawataki kujishughulisha kwa ajili ya mambo yao. Wanatamani kupokea. Ndio maana watu tunawekewa sana mikono. Kila unayemsikia unataka kuwekea mikono. Lakini Biblia inakataza kabisa. Paulo anasema msiwe wepesi wa kuwawekea watu mikono. Sasa nikashangaa sana, hivi wewe na akili yako kweli mlokole ambaye umeokoka, unakata ukucha wako na nywele unampelekea mtumishi, vinaenda wapi hivyo vitu? Bwana Yesu asifiwe. Vinaenda wapi? Mwaka fulani kipindi ndo nimeokoka tu, kuna mtu mmoja alipita kanisani kwetu akawa anawafanyia hivyo vitu mtumishi mmoja. Na huyo mtumishi kwa kweli aliwafanyia watu vibaya sana sana. Watu wengine walipeleka nywele na wengine aliwanyoa mwenyewe, anadai kwamba ametumwa na Yesu Kristo kwa ajili ya kuwaondolea ugonjwa fulani. Lakini akasema pia, akatumia neno lile alilolitumia Elisha alipomfanyia yule mtoto wa mama slave wa mama yule aliyekuwa hazai. Alipokufa alifanya maombi ya mkono kwa mkono, mdomo kwa mdomo. Sasa mtumishi huyo kwetu alipofika, watu wengi aliwafanyia namna ile. Nisikilize vizuri. Baada ya kuwafanyia vile, lakini baadaye ukweli ukaja ukajulikana. Mimi kipindi kile nilikuwa mchanga wa kiroho kwenye kanisa langu nililokuwa nasali kwa kipindi kile. Mimi liniumiza sana, kwa sababu hata mimi nilikuwa mojawapo niliyefanywa vibaya na huyo mtumishi kwa sababu ya uchanga wa kiroho, sijui chochote, maandiko siyajui vizuri. Watu wengi wanatumia maandiko kwa ajili ya faida zao. Watu wengi wanatumia maandiko ambayo yako kwenye Biblia kwa ajili ya manufaa yao na kwa ajili ya tamaa zao. Siku moja mimi nikaenda kwenye baraza la wazee. Kwetu pale kulikuwa na fellowship ambayo tulikuwa tunafundishwa mambo ya kuomba na kadhalika. Kulikuwa na viongozi. Siku moja mimi nikawa kule kwenye lile baraza la wazee, kukatokea maneno fulani, tukaitwa. Ikaonekana mimi kwa sababu nimeokoka nimesababisha hayo mambo, huyo mtumishi amejulikana aliyokuwa anayafanya, kwa sababu mimi nilitoa siri. Aliponiita kiongozi, mwenyekiti wa fellowship akasimama akasema, wewe ndio unajifanya umeokoka sana. Mimi liniumiza kwa sababu kwanza nilijeruhika moyoni, nikaona watumishi wote wabaya. Ndani ya mwezi huu mimi nikaona watumishi wote ni wabaya. Ilikuwa imeniumiza. Nilisimama nikasema hivi, nikanukuu kwenye kitabu cha Amosi. Biblia inasema Mungu hawezi kuleta jambo lolote bila kuwajulisha watumishi wake manabii. Nilipolisema lile neno, yule baba nikamnyoshea kidole nikamwambia, wewe ndio umekuwa sababu ya mimi kuumizwa, kwa sababu wewe ni kiongozi wa fellowship na ulimuomba Mungu Kwamba tulete mtumishi wa namna gani kwenye kanisa letu. Nilipomnyoshea mkono, lile neno lilimuumiza mpaka kesho yule baba. Baadhi ya viongozi wakasema, wakamuita dadangu wakamwambia, mdogo wako ametutukana, yeye ndo amesimama sana, ametutukana. Kwa nini atumie lile neno? Ametuona sisi hatuna wokovu. Lakini kiukweli ni kwamba ndivyo ilivyo, ndivyo ilivyo. Haiwezekani mumlete mtu kwenye kanisa halafu aumize watu waliokuwa wanamtafuta mtu, wanamtafuta Mungu, wakashuka kiroho. Wengi walipotea, wengi. Nakumbuka tulikuwa wasichana wengi tumeokoka kipindi kile kwenye ile fellowship, lakini baada ya hapo wengi walipotea, mpaka leo siwafahamu wako wapi, wamekuwa waovyo tu. Lakini chanzo ni yule mtumishi aliharibu kanisa la Mungu. Sasa jana nilipoiona ile kitu nilikumbuka. Na ndio maana baadhi ya watu jana walisema niliulizwa swali kwamba kuna watu wameamini kwamba wanamtafuta Mungu, lakini wakajikuta kwamba wametumbukia kwenye vinywa vya simba wakali wenye kulalua. Unajua ni kwa nini? Hata sisi pia tunachangia. Tujifundishe maarifa. Na leo ukinisikiliza vizuri, hautakaa kuhangaika kutafuta kwenda ngozui kumtafuta nabii nani. Hapana. Unaweza ukaomba mwenyewe, sio lazima kila kitu uombewe. Kuna vitu vingine jiombee mwenyewe, kwa sababu umepewa hiyo mamlaka. Biblia inasema katika kitabu cha Ufunuo, Yesu Kristo alimnunulia Mungu watu wa kila lugha, kila taifa na kila falme, akawafanya makuhani. Makuhani zamani walikuwa ni watu ambao wametengwa maalum kwa ajili ya kwenda madhabahuni kuomba, ndio walikuwa wanaitwa makuhani.
Lakini Yesu Kristo baada tu siku ile wakati anakata roho, pazia lile lilokuwa linawazuia watu kuingia madhabahuni patakatifu pa patakatifu kwa ajili ya kupeleka maombi mbele za Mungu lilipasuka. Na ndio maana mwandishi wa Ufunuo anaandika, anasema kwamba kila mtu akafanywa mfalme, akafanywa kuwa kuhani. Maana yake tangu pale sisi sote tumepewa uhuru na tumepewa, tumekabidhiwa hayo mamlaka kwa ajili ya mtu yoyote kumwendea Mungu na Mungu akasikia. Haleluya.
Amen.
Mtu yoyote, haijalishi wewe ukoje, ukikiri tu ya kwamba nimeokoka, umepewa hiyo nafasi ya kumwendea Mungu na Mungu anaweza kukusikia kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anasema akawafanya wafalme. Maana yake tunatawala. Tunatawala falme za giza, sisi ni watawala na ni wamiliki. Tena tunamiliki juu ya nchi. Ina maana gani? Kumiliki maana yake kama kuna vitu natakiwa nivipate, nina haki ya kumwambia Mungu, ulisema baada ya Yesu tu pale wakati unakata roho ulinimilikisha vyote ninavyovitaka vilivyo vya haki, ni haki yangu kuvipokea kutoka kwako.
Amen.
Viongozi wamepewa kama kutuongoza, lakini hawakupewa kila kitu tufanyie. Sisi sio ndege wa vile vitoto vya ndege, unataka kila kitu kichwa. Baba yangu anatumiaga neno hili, anasemaga hivi, jamani, muachage, mtatoka vipara na kuwekewa mikono ya watu. Maana kuna wengine wanaweka mpaka wanasugua hivi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi jana nilipoipata nikakumbuka yale maumivu ambayo niliyapata mimi miaka mingi iliyopita. Nikagundua kitu kimoja, ni kwamba kanisa tumekuwa wavivu. Hatutaki kujishughulisha kwa ajili ya mambo yetu. Sikiliza, chochote unachokitafuta, haleluya, chochote unachokitafuta ni lazima jasho litoke. Kuna watu wengine anakuletea maombi, mtumishi, nimekuja uniombee. Sawa mama, nakuombea, au baba nakuombea. Nimekuombea pale. Wewe badala ya kuendelea sasa kujiombea ukanyamaza kimya. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana hili ombi linaweza lisijibiwe. Ukatafuta tena mtumishi mwingine, ukatafuta tena mtumishi mwingine, mwisho wa siku unaangukia na kwenye shimo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi hapa ambao mara nyingi wanaotaga ndoto ambazo yamkini labda ulishaota ndoto kwamba Yesu amekutokea au imekuwa hivi, na Toka umeanza kuota mpaka leo hakuna chochote ambacho kimetokea. Ndoto ni mwelekeo wa maisha yako, ni ramani. Haleluya. Niliona maono nikiwa mdogo kabisa. Niliona maono nimeketi kwenye mlima mkubwa, mlima mrefu sana kupita milima yote. Alafu nikaona maelfu ya watu wananifuata na mwanga mkubwa umenifunika. Ni kweli kabisa, leo kuna vitu vingi naviona mfano wa hivyo. Watu wengi wanakuja kumtafuta Yesu wangu ambaye mimi nimemwamini. Lakini yeye Yesu alinijulisha toka mapema. Haleluya.
Amen.
Ilinisikitisha sana hii kitu jana. Nikamuita mdogo wangu nikamwambia, hebu njoo uone bwana. Eti upeleke ukucha. Yaani kabisa mtu umekaa kukata ukucha upeleke. Alafu sijui ukautupe kwenye sijui kisima cha nini. Watu wa Mungu jamani. Chonde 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 watumishi wa Mungu. Chonde chonde chonde. Shetani ana kasi mpya tena kwa sura ya nuru. Amejigeuza kuwa kondoo lakini ni mbwa mwitu mkali anayelalua. Tuwe makini hasa Afrika jamani. Na Ulaya majitu hayafanyi hivi. Sisi tumelogwa na nani? Tumelogwa na nani? Vitu vingine vya kawaida tu jamani. Sasa ina tofauti gani basi na kule kwa waganga? Kwa mganga uliambiwa upeleke ukutu, upeleke sijui nini, ukapeleka. Na kwa Yesu tena. Watu wa Mungu, hebu tuamkeni. Mimi kweli kabisa nasikia uchungu sana, nasikia uchungu. Tumekuwa vipofu, hatuoni. Tunapelekwa kama kondoo wa kuchinjwa. Yesu anasikitika kwa sababu anawaona watu wake wako hivi wanapelekwa kama kondoo wa kuchinjwa na wanafia huko, hawarudi tena kwa Yesu. Wengine walikuwa na vipawa vya kuwasaidia watu wengine lakini vimekufa. Kumbuka yule mimi mtumishi, nilikuwa sijaja hata kanisani, nilikuwa nakuja tu kwenye praise na kwenye maombi. Akamtuma dadangu akamwambia, yule binti niliyemuona siku ile anaimba pale mbele, naomba aje. Nikafuatwa nyumbani, nafika. Natokea tu hivi kama kule, akasema hivi, wewe umenitesa toka nimefika hapa, ni wewe niliyekuwa nakutafuta. Mimi nikajua ndo majibu yangu. Ndo hiyo manabii ukitokea tu, yaani wewe nimeiona nyota yako, utaibiwa na hiyo nyota. Kama wewe Mungu amekusudia uwe na nyota ya utajiri, utaibiwa, itaenda kwa mtumishi, ndo matajiri wote watamfuata kwa nyota yako. Kama ulikusudiwa kuwa mnabii mkubwa duniani usaidie watu, itachukuliwa hiyo nyota ya utumishi, ataishi nayo. Siku moja nilikuwa kwenye maombi, nikaona mtu mmoja maarufu sana hapa Tanzania. Nikaona namna anavyovuta nyota usiku watu wamelala, mpaka vitoto vidogo vinaibiwa nyota, vinavutwa, anavuta nyota. Yule mtu kajaa nyota za watu hivi, na ndio maana umaarufu wake sio rahisi kushuka. Lakini sasa wale ambao wameibiwa nyota zao ndio hivyo, wanaishia wengine kuwa waovyo kabisa. Walikusudiwa kuwa na mambo makubwa, leo ni waovyo. Tuwe makini watu wa Mungu, tuwe makini. Siku ya leo nitazungumza kwa habari ya maanga saba. Na hii Yesu mwenyewe alitaka kulisaidia kanisa, watu wajue kujisimamia. Shetani sasa asitumie nafasi ya miujiza kwa watu wa Mungu. Hata kama unaona moto unashuka, acha ushuke. Hata kwako moto unaweza ukashuka kwenye maisha yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo nitazungumza kwa habari ya maanga saba. Nakumbuka hii ndio ilikuwa safari yangu ya kwanza kabla ya safari zote. Tuombe. Mungu uketie mahali pa juu, mahali palipoinuka, ninalinua jina lako na kulitukuza. Asante kwa ajili ya muda mzuri ambao watumwa wako wako tayari kabisa kusikia neno lako. Asante kwa sababu wewe Mungu ni mwaminifu. Nasikiliza shetani. Kwa jina la Yesu Kristo, nyamaza kimya na utoweke eneo hili. Huna mamlaka na huna sehemu eneo hili. Ninakiondoa kiti chako cha enzi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Nami nanyamazisha kila fikra na kila elimu itiishwe chini ya mamlaka ya Kristo Yesu, ili Kristo apate kusema kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo nitafundisha anga moja moja, afu nitaruhusu maswali. Baada ya hapo nitasogea anga lingine, nitaruhusu maswali. Nitakapofikia nitamshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakumbuka ilikuwa niko kwenye maombi, ni mara yangu ya kwanza. Sasa hii Yesu aliyonichukua hakunichukua kwa maana, ngoja kwanza nieleze, hakunichukua kwa maana alivyokuwaga ananichukua kwa hali ya kutoka kwenye mwili. Siku ile nilikuwa kama nimepoteza tu fahamu. Haleluya. Ilikuwa ni mara yangu ya kwanza. Yesu akanitokea mbele yangu, akaniambia kwamba nataka kukufundisha kwa habari ya maombi yenye majibu. Nataka ujue siri ambayo inasababisha watu wengi wasione mbingu kwa njia ya manunguniko, kwa njia ya magonjwa, umaskini uliokisiri, yaani vitu vingi ambavyo vinamfanya mtu amuone Mungu sasa hawezi. Kama kuomba, kuna watu wamefunga na kuomba hakuna. Kuna watu wametoa sadaka hakuna. Kuna watu wamefanya hivi na hivi, majibu yao hakuna. Kuna watu wana maombi mengi lakini hawajawahi kupokea hata moja. Na mtu huyo yamkini amekuwa mwaminifu, lakini kumbe iko sehemu tu anapokosea na shetani kakaba. Baada ya pale Yesu alinichukua akanipeleka kwenye anga la kwanza. Hilo anga la kwanza niliona ni kitu ambacho kilikuwa kimezibwa na wavu fulani kama aina ya neti, lakini matundu yake yalikuwa ni madogo madogo sana sana sana. Lakini mara nikaona vitu vinakuja kama mvua pale. Kuna vitu vingine vilikuwa vinakuja, ikija linapasua linapita, mengine ikija inaishia pale linarudi chini, linamrudia mtu mwenyewe. Yesu akaniambia ndivyo ilivyo hili anga, kazi yake kuzuia maombi au kuruhusu. Kama ombi kwa mfano, labda uliomba labda kwa mfano, naomba Mungu nipe kiwanja. Kinachotokea unaweza usipate kiwanja ukapata sehemu, yani nusu au robo kabisa. Kwa mfano labda Mungu naomba unipe gari kwa sababu za msingi unazofikiria. Kinachotokea unaweza ukapata pesa ambayo inatosha baiskeli au pikipiki. Na wakati uliomba nini? Gari. Watu wengi wanafikiri ni mapenzi ya Mungu. Biblia inasema ombeni mtapewa, tafuteni mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Ni ahadi ya Yesu mwenyewe kabisa, hayo maneno alisema mwenyewe. Nikawa naona kitu kama kile. Sasa nikashangaa, nikamwambia Bwana Yesu maana yake nini? Akaniambia tazama vizuri. Nilipotazama vizuri, nilikutana pale walikuwa wameketi wenyeji wa mji. Kwa mfano, wenyeji wa mji, sijui kama naweza nikaeleweka hapo. Ni hivi, kwa mfano kama hili eneo tulilopo, wapo ambao walikuwa wenyeji wa eneo hili toka misingi. Sasa wale wenyeji inategemea lile eneo ni nani aliyekuwa anaabudiwa. Bwana Yesu asifiwe. Pale wanaketi wanazuia mtu yoyote unayepeleka maombi ambaye uko nje ya yule Mungu aliyekuwa anaabudiwa hilo eneo. Mara nikaona pale wanaketi wachawi, waganga na washirikina. Mara nikaona mtu fulani alikuwa anaomba kwa bidii, nikaona babu yake amepanda, ameketi pale, amemzuia. Hakuna kupita maombi, hastahili kupewa. Kwa mfano unaomba gari, babu yako alikufa hata baiskeli hana. Mfano. Kwa mfano naomba nataka kuwa mtumishi mkubwa, babu yako naomba Mungu nipe utawala, babu yako hata kama ulikusudiwa, babu yako hakuwahi hata kuwa kiongozi wa namba 5 au 10. Wewe unataka, maana yake anasimama kuwa kizuizi. Naweza nikatumia lugha majeshi ya wafu, yani watu waliokufa nje ya Mungu ambayo ni damu yako, wale wanasimama pale kuzuia, hawawezi kukuruhusu kirahisi. Yesu akaniambia umeona? Nikamwambia Bwana ndiyo nimeona.
Akaniambia kwamba utaona tena. Kabla sijatoka pale, akaanza kunifundisha ni namna gani. Sasa nikamuuliza Bwana Yesu, ni maombi ya namna gani yanaweza kupita hapa? Kisha nikaona mtu mmoja aliyekuwa amepiga magoti anamuomba Mungu, lakini alikuwa ameshiba haki. Nikaona wale wanajaribu kuzuia, nikaona maombi yanapita kama radi limepenya. Yesu akanipa mistari ya kutumia. Tufungue kitabu cha Waebrania. Kitabu cha Waebrania. Na kufundisha hiyo kanuni sasa. Namna gani unaweza kutoboa hili anga. Anga la kwanza. Waebrania sura ya 4 mstari wa 12. Mwingine afungue Mika 6:8. Waebrania 4.
Sura ya 10 na Waebrania sura ya 4 mstari wa 12, Biblia inasema, maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili.
Ndiyo. Ndiyo. Ishia hapo. Nikaona hivi, yule mtu alikuwa analiamini neno la Mungu kuliko kawaida. Nikaona umetokea upanga, yani yale maombi yanakuja yamebeba silaha ya kutoboa pale na kupita. Nikaona maombi ya mtu mwingine yamepita kama moto. Chwa! Mika soma.
Anasema, ee mwanadamu, yeye amekuonesha yaliyo mema, na Bwana anataka nini kwako ila kutenda haki na kupenda rehema na kwenda kwa unyenyekevu na Mungu wako.
Ishia hapo mchungaji. Sasa hapa ndo kenye kasheshe. Mfano, mtu unamwendea Mungu kuomba, hujasamehe mtu. Biblia inasema hivi, mtu ukimchukia ndugu yako, wewe ni muuaji. Una kinyongo na mtu, una uchungu na mtu, hapo unamwendea Mungu kuomba. Shetani na wachawi, kwa sababu wanajua sheria za kiroho hujawahi kuona, wanashusha maombi yako, huna nafasi. Mungu wetu ni mtakatifu sana, hawezi kuendewa na mtu mwenye uchafu. Haki, rehema, Mungu anasamehe. Wewe mtu kakukosea mwaka jana mpaka leo umemweka moyoni. Haleluya. Amen. Maana yake hapa tusiishie tu kwenye maombi, hata mbingu mtu huyu haioni. Kama hujasamehe, sahau mbingu. Una uchungu moyoni, msahau Yesu. Sio Yesu tu, na mambo yako hayaendi. Haleluya. Ndio maana utaomba, utaomba Mungu, Mungu, Mungu. Tengeneza kwanza. Tengeneza, jitengeneze kwanza. Tengeneza mazingira ya Yesu kukaa kwako. Ndipo uombe. Ukiomba chochote utakipokea ikiwa wewe kwanza una haki. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni anga la kwanza. Mtu unatakiwa ujue kusamehe, si ndio? Uwe mtu wa rehema, uwe mtu wa haki, usiwe na kinyongo. Yaani uovu usisikike ndani yako. Na hasa hizi dhambi ndogo ndogo. Kwa nini Yesu alinifundisha sana kuhusu hizi dhambi ambazo hatuelewi kama ni dhambi? Yaani hizi dhambi takatifu zinaitwa. Dhambi takatifu, kauongo kidogo, wakati mwingine Mungu Bwana atanisamehe. Uongo ni uongo. Shetani amejificha sasa hivi kwenye dhambi hizi ndogo ndogo. Na ndio maana watu wengi hawataenda mbinguni. Watu wengi hawataenda mbinguni. Haijalishi ya kwamba wewe umeokoka miaka 20. Mama, hebu samahani, naomba uje ushuhudie kale ka ushuhuda. Uzungumze tu namna Yesu alipokutokea akakwambia nini. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nakumbuka
Ilikuwa mwaka 1990 nikiwa chuoni Muhimbili. Nilikuwa na umri wa miaka 25. Siku hiyo ilikuwa ni jioni, muda wa saa 12. Wanafunzi tumeshakula, sasa tunajiandaa tu ili twende library tukasome, kwa sababu kilikuwa kipindi cha mtihani. Tukiwa katika maandalizi hayo, chumbani tulikuwa tunakaa watu wanne. Ghafla nilikuwa nimeegemea tu kwenye kitanda changu hivi, sio kwamba nimelala, nasubiria wenzangu. Nikiwa katika hali hiyo, ghafla niliona malaika wawili walinitokea. Walipokuja, mmoja akanishika mkono bega la kulia, mwingine bega la kushoto. Mara nikaona tunapaa, mbingu zinafunguka, tukafika mahali malaika aliyekuwa mkono wa kushoto, yeye mkono wa kulia akatuacha pale, akawa ametoka. Alipotoka akaja ambaye ninahisi alikuwa ni Yesu mwenyewe, kwa sababu hata malaika alikuwa amesujudu na mimi nikafuatisha. Lakini kabla, wakati nachukuliwa na wale malaika njiani, nilikuwa nasema Yesu anakwenda kunikabidhi kazi yake. Nikawa nafurahi sana, naenda kupokea huduma. Yesu asante, nakwenda kupokea huduma. Lakini nilipofika, Yesu akawa anakuja kwa mbali na kitabu mkononi, akiwa mweupe sana na mavazi yake meupe. Akasimama umbali kama walile ua pale. Aliposimama pale, akaanza kufungua kile kitabu, akaanza kukisoma. Alikuwa akisoma, nilihisi kilikuwa ni cha matendo mema. Malaika alikuwa ananipa tafsiri kupitia, kwa sababu ile lugha nilikuwa siielewi. Malaika akawa ananipa tafsiri, akawa anashangilia na mimi nashangilia. Akasoma hivyo sana, tukawa tunashangilia na kusujudu. Lakini ghafla akasoma tendo moja ambalo lilimuumiza, na yule malaika alinyong'onyea, na mimi nikaanguka chini nikaanza kulia. Nikalia sana, lakini Yesu aliniangalia akaniambia, usipoweza kusamehe, aliniambia usipojifunza kusamehe, hakika si nitakupa kazi yangu. Nikiwa naendelea kuomboleza pale, nilijikuta malaika yule niliyobaki naye alinishika, nikarudi nikajikuta niko chumbani. Sasa nikawa nashangaa mahali pale nilipokuwa nimelala, machozi yamejaa, nikasema nini kimetokea? Je, hawa wenzangu wamefahamu? Nikaona wako biza na mambo yao, nikajua hili jambo lilikuwa ni la kwangu mwenyewe. Na tangu kipindi hicho namuomba Mungu siku na mchana anisaidie ili niweze kusamehe. Kwa hiyo sijaona tena tukio hilo na wala sijui, ndio namuomba Mungu.
Amen, amen. Nafikiri umepata somo leo. Mungu alitaka tu hiki kitu nizungumza. Nimekutana leo na watu wawili wanaozungumza maono ya namna ya kusamehe.